Hebu tusikize hii audio ya Nduta alafu tuendelee na kuongea.
Final statement.
Yes, I do. Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndakaya ndĩ gũkũ Vietnam. Mami wakwa, nĩ sorry mũno wĩna my sister, na ndũrĩrĩrĩte na inyuĩ nĩ ũrĩa ndĩmũconorete. Mami, nĩerete mũno, nĩerete mũno mami, ndahoya ũndekere. Ingĩaga gũcoka, ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, rora mwana wakwa, no tigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya mũgima. Mami, gwĩka atĩa mami na nĩerete. Nĩngũthaitha thirikari ya Kenya mũtuĩke a kũndeithia. Ũndũ ũyũ ndiekire nĩ kwenda, no rĩrĩ, nĩ kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrũ kũrĩ na andũ aya atandatũ, atumia erĩ nĩ famous na nĩ moĩkaine mũno. Ndagũthaitha, ndamũthaitha mũnyitĩrĩre.
So guys, mmesikia hiyo audio ya Nduta. Sasa wacheni niwaambie, unajua mimi nimefanya utafiti wangu, nilikuwa natafuta kwa mitandao ndio nipate ukweli. Na saa hii ukweli ndio huu hapa. Huu msichana dada yake anajua kile kinaendelea, lakini yeye hataki kusema ukweli kwa sababu niliona akifanyishwa interview nao, akiulizwa na watu wa Citizen na TV nyingi zilikuwa hapo. Akaeleza vile dadake alienda na akanunuliwa bag akapewa. Lakini ikifika mahali kwenye anaeleza mahali kwenye dada yake alipita, aliingia airport akapanda ndege, hapo ndio anaanza kulia. Na akianza kulia ni kama hataki kuongea zaidi. Nimesikia anafika mahali anasema mambo ya Qatar, sijui dadake akafika Qatar na kutoka hapo akaanza kulia. So wacheni niwaambie, kuna hii picha sasa hii inatembea. Mi nimeenda mpaka kwa news za Vietnam, nimeenda mpaka nikasearch, nikapata kuna CCTV inaoneshana vile huyu msichana alikuwa amebeba hiyo bag guys. Hata kama hiyo bag mtu atakwambia chukua hii bag ubebe, na lazima utajua ni nini iko ndani. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri ni kama bag zile zenye tulitumianga za mgongoni. Si kuna zile bagi zenye tulikuwa za mgongoni unabeba, alafu hiyo bag ndio unaenda nayo. Mimi nilikuwa nafikiri ni hizo. Alafu dada yake anasema alinunuliwa bag akaambiwa weka nguo. Kwani akiambiwa weka nguo huko ndani hakuona chochote huko ndani, akauliza ni nini? So upande mwingine tunatetea huu Nduta, lakini upande mwingine anajua kwenye alikuwa anapeleka. Alijua kabisa hizi vitu amebeba hazifai. Hizi vitu zenye alikuwa amebeba hazifai, alijua kila kitu kabisa. Kwa sababu ukiangalia kwa hiyo news ya Vietnam, vile huyo msichana anaeleza, CCTV inamuonesha akishuka. Nitawawekea picha hapo. Akishuka na security, akiteremka na security, akiwa amebeba bag kwa mkono, bag ni ile ya kubeba hivi ya mkono, alafu ako na karatasi upande mwingine. Na tukishuka kabisa, hiyo picha pia nitawawekea hapo, mtaona vile anachukua hiyo bag anaenda nayo. So hii bagi kubwa hivi na inaonekana ni kitu pia mzito kulingana na vile anaibeba. Ni vile hiyo video siwezi kuiweka hapa kwa vile ni ya channel nyingine, lakini kila kitu iko wazi. Unajua sometimes ukiwa mko mapacha watu wawili, mkiwa mko mapacha, huyu dadake anajua kila kitu.
Hakuna kile kitu chenye ajui, anajua, lakini yeye anashindwa ataanzia wapi. Lakini Michael Sonko amesema data ya Safaricom ionanishe huyo John Njoroge ni nani na nani alimpeleka airport, nani alimprocesia kila kitu. Audio ya Sonko nitawawekea hapo mwisho mwisho, mtaisikiza. So huyu msichana, huyu dada yake Nduta hataki kusema ukweli, kila kitu anajua. How comes umeletewa bag ukaambiwa weka nguo, na hakuambia dada yake kama mimi nimeambiwa niweke nguo, lakini kwa ndani nasikia kuna kitu juu. Hata hizo vitu ukiangalia hii bag yenye huyu msichana amebeba, huyo Nduta amebeba, utaona hiyo bagi ni mzito, si yani ni ile zile bagi za kushika hivi, si hizi za mgongoni zetu zenye tulikuwa tunanunua alafu tunakuja nao, unakuja Saudi Arabia. Hiyo ni ile ya kubeba. How comes uambiwe ni mtu weka nguo, weka nguo ndani, unachukua unaweka nguo juu. Huyu dada yake anasema aliletewa bagi ingine mpya, akaambiwa aweke nguo, akaweka nguo. Kwani hakuangalia katika huko kukuweka nguo, hakuangalia ni nini ilikuwa ndani. Na isitoshe wakati alifika huko Vietnam akashikwa, na alikuwa na simu ya touch na dada yake alikuwa na simu ya touch. Lazima iwe dada yake alimjulisha. Na mimi nawaambia ukweli, mapacha hawafichanangi kitu. Mi niko na mapacha. Kwa familia yetu kuna mapacha hawafichanangi kitu. Huyu dadake anajua kila kitu. Ni vile ikifika mahali kwa kuelezea, hataki kuelezea watu kila kitu. Anafika anaanza kulia. Ndio tunajua anaumia juu ni sister yake na ni pacha wake. Unajua mapacha kuachana inakuanga ngumu sana. Najua ni pacha wake, lakini ukweli ako nao. Na hata hiyo data ya Safaricom ikionanisha, itaonanisha mawasiliano ya huyu na huyo Lilian na huyo Ruth, wote wote italeta kila kitu. Juu Lilian ndo alimfanyia process ya kukuja Saudi Arabia. Kumbe alikuwa kuji Saudi Arabia, akaenda. How comes umeingia kwa ndege alafu, yani how comes tiketi yako inaonyesha Saudi Arabia alafu upelekwe Vietnam? How comes huyu msichana atoke Kenya aende Ethiopia na bus, ila Ethiopia unapandia tu ndege Kenyatta, unapandia ndege hapo unaenda juu. Kama ulikuwa unaenda Saudi Arabia ama unaenda huko Vietnam, unaenda tu. Au kama alitoka hapo akitembea aende mpaka Ethiopia, aende akapande gari, aende akapande ndege, kwa sababu Ethiopia ndio kuna huyo mtu mkubwa huyo mwenye alikuwa anawapatia. Hii connection si ya mtu mmoja na si ya watu wawili na si ya hata ya watu tano. Hii ni kitu iko na mpaka watu wakubwa serikalini. Ndio unaona, unajua na mimi napenda Wakenya. Wakenya wako na umoja. Kama si TikTok, YouTube na wapi, hii kitu ingekanyagiwa. Lakini nakwambia mwenye alileta hizi media saa hii hakuna mtu kufinyika. Hakuna mtu kufinyika, kwa sababu kama ingekuwa ni zile vitu zilikuwa zinafanywa chini ya maji, hii kitu ingefuatiliwa kabisa, haingefuatiliwa. Ndio unaona wanajaribu kuikanyanga, Kuikanyanga, wanajaribu tu kuikanyanga ndio watu wasijue ni nini inaendelea. Lakini hata hivyo kila kitu itakuwa wazi. Lakini saa ingine unajua hizi miandarati hizi zinakuanga tu kama vile, ni kama vile hao maagent. Unaona huyu Lilian vile anapeleka watu. Alafu niliwaambia hakuna wakati mtatesa kandama alafu mfanikiwe kwa maisha ama mkuwe na amani. Hakuna siku utatesa kandama alafu ukuwe na amani. Huyu sijui anaitwa Ruth sijui nani. Huyu amekuwa na scandals mingi, amekuwa tu watu wanalia. Kuna msichana alimkula 180 anampeleka Canada 180K zikaliwa. Yaani ni mtu tu amekuwa na mashida mashida mashida. Lilian naye ni yule tu mwenye anaongeanga vile anataka. Ukitaka kazi utake, kama utaki ni kama yeye ndio anakuja kufanya. Na yeye pia alikuwa kandama. So guys, hapa kuna njama fiche. Kuna kitu fiche hapa na kitu kitakuja kulipuka. Na kikilipuka, unaona huyu John Njoroge? Huyu John Njoroge itakuwa hata ni mtu mkubwa sana, hata utaamini. Juu hakuna vile mtu atabeba vitu, hata hakuna gavana mwenye ako na hiyo mshahara 27 million. Umebeba kitu ya 27 alafu unapewa, unapatia mtu 180. Hata afadhali wangempatia 1 million moja, akishikwa akikufa ni sawa. Iwe ni sawa, hakuna kitu wanadaiana. Lakini 170 umeshikwa, uko na watoto wanalia.
Hii kitu inakuja kukua kubwa sana, si vile watu wanaichukulia. Juu nimejaribu kuenda kwa hizo news za Vietnam, nimejaribu kuenda kwa YouTube nika search news za Vietnam kwa nini, ni vile wanaongea lugha yao, lakini kama ni video unaona tu vile alishuka, vile alichukua bag, na hata si bagi kidogo, si ati alikuwa ameambiwa ati ni bagi kidogo. Mimi nilikuwa naona nasikia bag nasema ah, ni kama hii yangu nilikujanga nayo huku. Hapana, ni bagi yenye inaonekana imebeba na akona bag na akona karatasi. Picha nitawawekea hapo mtaona. So hii kitu ni kitu ngumu. Hii kitu ni ngumu kabisa, kwa sababu hata ukiwa agent, kwa mfano agent hao wenye wanatuletanga kama huyu Lilian huyu mwenye anasemekana yeye ndio alimfanyia process ya kukuja Saudi na ajui alifikaje Vietnam. Huyu anakuanga na agent mwenye yuko vijijini. Ni kama hao tu watu wa kuuza miandarati hawa. Unakuwa uko na mtu, unakuwa uko na agent kwa kijiji. So kuna huyo agent kwa kijiji, kuna yule mwenye atakuja kumfanyia process, kuna yule mwenye atamvukisha kwa ndege, kuna yule mwenye atamweka, na kuna ile connection iko kule kwenye walikuwa wanaenda. So bado kuna vita. Bado kitu itakuja kukua wazi. Na wakati wa Mungu ukifika, wakati utasikia Kandama analia juu ya pesa yake. Na kumbukanga Lilian, kuna wakati msichana mwingine alishikwa kama kichaa. Alikuwa kama wazimu. Sijui kama naweza pata hiyo picha. Ilikuwa ni agent yake, akapigiwa akasema huyo msichana alitoroka kwa contract, sasa yeye ajipange, mimi tuliachana. Aliongea vibaya sana, lakini Mungu naye ni nani? Hii itafirisisha mtu. Mwanzo hii kitu imekuja mpaka tukafunguka macho. Kuna watu walikuwa wamezibwa macho. Imagine unaona mtu ako na gari, anaringa, Akiingia, yani hata ukienda kwa ofisi yake akutambui, analipwa pesa mingi na agent. Tuseme kama boss wangu mimi aliniambia alilipa 7,000. 7,000, na wakati huo passport haikuwa pesa nyingi. Tuseme kwa mfano kwa kandama moja anaweza tumia tu kama 30K, kama 70K, alafu zingine zote ni zake. Hiyo ni pesa ngapi anakula zako? Na wewe ukikuja huku unakuja unateseka, kulala hakuna, unalia, na ukilimulilia hawezi kukusaidia. So hii kitu kuna mtu itanguza, lakini saa ingine watu wajuangi machozi ya kandama iendangi bure, juu huku kufanya kazi ni ngumu. So huyu sister yake huyu, mimi nawaambia makini hii video yangu, huyu sister yake ndio atakuja kukua anajua kila kitu, lakini yeye hataki ikifikia mahali kwenye anaulizwa dada yake alibadilishiwa bag, hapo ndio anaanza kulia. Na hapo badala ya kulia, badala aeleze watu alifika Qatar, akanipigia simu. Wakati alifika Vietnam aliniambia ameshikwa. Juu hakuna vile ako na simu na sitaki ako na simu, na amefika huko Vietnam na akakosa kushikwa. Juu hawawezi kukupokonya simu ati kabisa kabisa. Ukifika tu hivi ile harakati unafanyiwa process ya kushikwa nini na nini, unaweza tumia dadako message, mimi nimeshikwa. So dadake anajua kila kitu, lakini hataki kutuambia ukweli, lakini ukweli utajitokeza. Ukweli tunaongojea. So wacha tumsikize Mike Sonko.
Tuangalie alitoka Kenya wakati gani akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe. Kwa sababu kama huyu Margaret, wacha nimtetee, wale watu ubeba dawa tumeona kwa masinema, mamovie na mambo mingi, wao hubeba dawa kupitia huku chini kwa sehemu nyeti, inafichwa huko ndani, ama wengine wanabebeshwa na tumbo, vitu kama hiyo. Lakini kwa mtu anawekewa dawa kwa bag, anapita nayo airport zote, maskini ni kama ni mara yake ya kwanza, haelewi vile hii mambo ilikuwa. Ni mtu amefanya tu kutumiwa na.